Ukiwa unafanya sex na mwanaume wako, alafu kwa bahati mbaya akapiz kwenye ile dakika ya kwanza, yani dakika moja mbili ameshapiz, usio kwanza kumlaumu wala kumtupia maneno magumu. Wanaume wamekuwa wakipitia hali hizi kwa muda mrefu, kwa sababu unakuta mwanamke aliyeko naye hamuelewi hali ambayo anapitia. Kwa hiyo mwanaume anapokuwa amepisi mapema, unakuta anasemwa nitachiti, nitafanya hivi, mwanamke unamsema mwanaume, na unakuta mwanaume sasa anaogopa hata kwenye kushiriki tendo la ndoa. Sasa umeshamharibu saikolojia yake, anaona sasa leo tena nisipomfikisha itakuwaje. Kwa hiyo unakuta wanaume wengine hawataki kabisa kushiriki tendo la ndoa. Unakuta wanawake wanasema mwanaume wangu hapendi kushiriki tendo la ndoa na mimi. Sio kwamba hapendi, ni kwa sababu anapopitia ile hali ya premature ejaculation, unakuwa wa kwanza wewe kumsema, unakuwa wa kwanza wewe kumwongea kwa watu. Na wanaume kati ya vitu ambavyo hawawezi kuvumilia ni kuona wanawake zao hawaridhiki nao, alafu udhaifu wao unasemwa nje. Sasa ikiwa ni wewe ni mwanamke ambaye una mwanaume wa aina hii ambaye anapata premature ejaculation, au wewe ni mwanaume ambaye unapata premature ejaculation, sasa karibu hapa tuonge kitu. Kitu cha kwanza cha kuzingatia ni kwamba angalia premature ejaculation yako imesababishwa na nini? Either ni psychology issue au ni punyeto au ni kuto kufanya mapenzi kwa muda mrefu, kwa sababu hizo zote ni factor ambazo zinaweza zikasababisha premature ejaculation. Kwa mfano, kuna hawa watu ambao unakuta anapata ile premature ejaculation, pre au primary premature ejaculation, ambao ni wakati ule wa kubalehe, yani ile tatizo analipata pale wanapobalehe, na wengine ni secondary premature ejaculation ambao wanapata yani muda mrefu baada ya kubalehe. Na mara nyingi hii hapa inasababishwa na, tukiachana ile primary, hii hapa secondary inasababishwa na kupiga sana punyeto na kuangalia poni. Unakuta tu wanaangalia sana video za ex watoto siku hizi na wanapiga sana masturbation. Sasa ngozi ya mkono jamani ni ngumu, ni tofauti na ngozi ya ukeni. Ukeni ni laini sana afu kuna joto. Kwa hiyo unakuta mtu anapoingiza tu anashindwa kuvumilia, hapo hapo anakuwa amemwaga. Kwa hiyo sasa hii inawapa wakati mgumu sana watu. Lakini pia ikiwa mwanaume anapitia hali hii kwa muda mrefu, unakuta inaharibu saikolojia yake. Kwa hiyo anaanza kuogopa hata akilala labda na mke wake au akilala mwanamke au mpenzi wake, anaona kama hataweza kumfikisha. Kwa hiyo mara nyingi watu hawa wanaishia kuwa watu wa kufanya masturbation tu. Ipo hivi, kabla tujaendelea sana, usiache kutumia Pacify Pad kwa hedhi salama, kuacha mkavu na mwenye kujiamini. Kitu kingine ambacho kinatakiwa kuzingatia ni kuto kufanya mapenzi kwa muda mrefu. Mwanaume kama mwanaume anatakiwa kushiriki tendo la ndoa mara 4 kwa wiki, na unakuta mtu ashiriki miezi miwili, miezi mitatu. Anapokutana na mwanamke anakuwa hawezi kuvumilia, kwa sababu kwanza mbegu zinakuwa zimejikusanya sana, anakuwa na hisia sana, msisimko sana. Kwa anapoingiza tu unakuta hapo hapo amemwaga. Sasa hii hapa inawaudhi sana wanawake wengi, ni kweli inatia hasira, lakini haitakiwi kumuonyesha mwanaume hivyo. Ili mwanaume wako apone au wewe mwanaume ili upone, zingatia haya mambo. Jambo la kwanza, kama kwa wewe mwanamke, mtie moyo, mtengenezee smoothie nzuri za protein kwa ajili ya kumsaidia. Lakini pia madawa ni muhimu sana, lazima atumie dawa.